بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, mwana graphics, leo nitaenda kukufundisha namna ya kurekodi na kuediti sauti ya Qur'ani kwa kutumia simu, na njia hizo hizo utazitumia katika kuediti sauti ya muhadhara ama khutuba. Na applications ni nyingi za kutumia katika kufanyia editing ya sauti ili iwe nzuri. Na kwa upande wangu mimi nimeonelea kwamba nielekeze kupitia applications 4, lakini kuna application kama vile FL Studio nilikuwa naitumia, nimeifuta. Pia vile vile kuna hii AudioLab ambayo unaiona hapa. Hii AudioLab ni application nzuri sana kwenye kufanya editing, iko vizuri, inaondoa makelele, lakini sijasuggest kuitumia kwa sababu kwa upande wangu mimi sijaiona kama ni nzuri, lakini kuna watu ambao wanaitumia, kwa hiyo nime uninstall. Wewe unaweza ukaifuatilia ukaiona kama iko nzuri, na yenyewe pia iko nzuri. Mimi nitaenda kutumia application mbili kwenye kuedit, kisha application mbili zitatusaidia kufanya baadhi ya editing ambazo nitaenda kukuonesha. Kwa hiyo wewe kama wewe unataka kuiva na uwe vizuri kwenye audio editing kwa kutumia simu yako, tazama video hii mpaka mwisho, usitoke. Hata kama umeona kwamba kuna kipengele nimefika unaenda kujaribu, usifanye hivyo. Tazama hadi mwisho, kisha baadaye sasa ndio ukae uanze kurudia kama nilivyofanya mimi ili uweze kuwa vizuri. Tutatumia application ya kwanza ambayo ni Lexis Audio Editor, alafu application ya pili tutatumia ni hii hapa ambayo inaitwa ni AudioDroid. Nadhani si ngeni hizi application kwenu. Na vile vile tutatumia application nyingine ni inaitwa Audio Tag, kisha application ya mwisho tutakayoitumia ni M4A Audio Compressor. Twende kazi. Mimi nitakachokifanya ni kwanza kurekodi kisomo changu cha Qur'ani. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitaenda kwenye upande wa recorder ambao naitumia kwenye simu yangu hapa. Kwa hiyo nitaenda kuifungua recorder ili ni rekodi sauti yangu ambayo naenda kuiedit ili itoke ikiwa vizuri. Kwa hiyo nita search recorder. Utaona kuna baadhi ya watu wana download application kwa ajili ya kurekodia. Yaani, ngoja sasa nikwambie jambo ambalo hulielewi. Hauwezi ukaenda Google Play Store ukadownload kamera ya kupigia kamera hii ili eti picha zako ziwe vizuri wakati simu yako ni mbovu katika kamera. Ndio vile vile huwezi ukadownload application ya kurekodia audio wakati wewe simu yako mic yake ni mbovu. Ni sawa tunatwanga maji kwenye kinu. Twende kazi. Hakikisha simu yako ni nzuri kwenye kurekodi. Kama hauna simu nzuri, tumia simu nzuri ya mwingine, au vile vile unaweza kutumia mic kama mic ya simu yako si nzuri. Kwa hiyo mimi nitarekodi hapa kisomo changu cha Qur'ani, nitabofya alafu kisha nitaingia kusoma Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha wal-layli idha saja. Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Walal akhiratu khayrun laka minal ula. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman faawa.
Baada ya kumaliza kurekodi Qur'ani yangu, kisomo cha Qur'ani, nitakachoenda kukifanya ni kuingia kwenye Lexis Audio Editor kwa ajili ya kufanya editing. Lakini nitaanzia kwanza kwenye upande wa AudioDroid ambayo nitaenda kuedit hicho kisomo changu nilichoweza kukiedit. Baada ya tu ya tayari ya kuwa tayari umeshaingia kwenye hii application, utakachokifanya ni kuenda kwenye upande huu hapa, upande wa home. Ukishaenda upande wa home, utaenda kwenye sehemu iliyoandikwa hapa new, utabonyeza, kisha utabonyeza hapa okay. Baada ya hapo utakachokifanya hapa ni kuingiza new project. Ni kuingiza new project. Kwa hiyo utakachokifanya ni kwenda kwenye sehemu ya track. Baada ya kugusa track, utabonyeza kwenye open new file. Ukishabonyeza open new file, utaangalia ni sehemu gani ambayo sauti yako inapatikana. Mfano mimi nimetoka kuirekodi kwenye recorder, kwa hiyo nitatafuta sehemu ya ni music wa automatic ambayo ni kwenye sehemu ya sound recorder. Hapa nitaingia kwenye sound recorder, utaiona ni hii hapa sauti yangu mwishoni. Kwa hiyo nitaibofya, itaingia kwenye upande wa hii ambao ni AudioDroid. Nikiplay utaisikia hapa ambavyo inasikika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha.
Haya, utaisikia kama ilivyo. Sasa hapa ni sehemu chache tu za kwenda kugusa. Ni pale juu kwenye sehemu imeandikwa effect. Hapa kwenye effect utaenda kugusa kwenye sehemu iliyoandikwa reverb. Kwenye reverb utaenda kuchezea sehemu moja ambayo ni ya upande wa reverb hapa, ambapo utaenda kuongeza mpaka 10 au 12. Kwa mimi nitaweka 12, kisha nitaenda kugusa kwenye sehemu nyingine ya echo. Echo hapa nitaenda kuongeza mpaka eneo hilo hilo 10 au 12 hapo. Kwa hiyo nikiplay tena, nimerudi kwenye track, nikiplay,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha wal-layli idha saja. Ma wadda'aka rabbuka wama qala.
nadhani umeisikia jinsi ambavyo inasikika. Huo ni upande wa AudioDroid. Na baada ya kuwa tayari umeshamaliza hapo, utaenda kuisave hii faili yako au hii audio yako. Mpaka hapo utakuwa tayari umeshamaliza kuedit sauti yako. Ni rahisi sana. Kwa hiyo utakachoamua kukifanya ni kwenda kwenye upande wa kusave ambao utabonyeza hapa kwenye share, utabonyeza share, kisha baada ya hapa watakwambia ubuy. Hii ni app ambayo inauzwa, lakini uta try effect hapa. Kwa hiyo mimi nitabonyeza try effect. Utaona tayari imeshamaliza hapa kunitengenezea sauti yangu vizuri. Kwa hiyo nitaiedit hapa sauti yangu, jina lake ambalo naweza nikaandika kisomo, kisha nikasave hapa. Baada tayari ya kuwa tayari nimeshaweza kusave hivi, nitaikuta audio yangu kwenye sehemu ya simu yangu umo ikiwa iko vizuri. Kwa hiyo mimi nitachokifanya ni kufunga, niingie kwenye faili nyingine. Kama utaweza kutumia AudioDroid, basi utatumia Lexis Audio Editor, na hii ndiyo mimi huwa naitumia kwa sababu ni nzuri na huwa naipenda sana sana Lexis Audio Editor kwenye kuedit. Kwa hiyo nitaiclick Lexis Audio Editor, huwa inalala. Kwa hiyo tutageuza simu yetu, kwa hiyo itakuwa imekaa kwa mfumo kama huu. Hii ndio application ya Lexis Audio Editor, huwa ni bure, haina malipo, haina nini. Kwa nitaenda kubonyeza hapa kwenye sehemu ya juu hapa kwenye open. Baada ya kubonyeza kwenye open itanipeleka kwenye mafaili yangu. Sasa mimi nitakachokifanya ni kwenda kwenye sehemu ambayo nimesave faili yangu. Ukitazama hapa nikibofya hivi utaona nimeenda kwenye sehemu ya audio sound recorder ambao sauti yetu tuliandika kuwa ni Qur'ani. Kwa hiyo nitabonyeza Qur'ani kisha nitabonyeza hapa kwenye open. Baada ya hapo utaona sauti yangu imeingia. Lexis Audio huwa naipenda kwa sababu ina editing nyingi na unaweza ukafanya vitu vingi sana. Mfano mimi hapa naweza nikaamua hili eneo kuanzia hapa mwanzo, nitasogeza kidogo hivi. Kwa nini nasogeza kidogo hii ya juu? Ili hii huku ya mwishoni ing'ae. Kwa hiyo nikisogeza hivi kidogo, umeona hii imeng'aa, naweza nikaivuta mpaka eneo hili hapa. Baada ya kufika eneo hili naweza nikadelete hili eneo. Kwa hiyo naweza nikaja nikabonyeza huku juu kulia, kisha nikabonyeza hapa cut. Huku juu kulia kwenye hizi nukta tatu, kisha nikabonyeza hii neno cut. Baada ya hapo utaona huku mwanzoni kweli imekata, na huku mwishoni sasa naweza nikasema kwamba Kufikia hapa hadi mwishoni paweze kufanyaje kuondoka. Nitasogeza kidogo hivi ili ng'ae. Baada ya kuwa tayari imeshang'aa, nitaenda sasa ile kubonyeza ile cut pale juu. Hii hapo. Kwa utaona tayari imekata mwanzo mwisho. Baada ya kuwa tayari imeshakata, nitaenda kuijaribu kuiplay. Kwa hiyo nitabonyeza hapa juu kwenye hii alama ya play juu hapa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Naam, utaiona kama ilivyo. Ukitaka kuedit kabla hujafanya chochote lazima utabonyeza kwanza hii alama. Yaani kama unataka kuadi kitu chochote utabonyeza hii hapa alama. Utaibonyeza kwa namna hiyo, itateremka mpaka hivi. Kisha baada ya hapa utakachokuja kukifanya ni kwenda kwenye sehemu ya huku juu kulia huku ambayo ni nukta tatu, kisha utabonyeza kwenye effect. Kwenye effect utaingia kwanza kwenye sehemu ambayo imeandikwa equalizer ambayo ni hii hapa equalizer. Hapa kwenye equalizer utapaacha kama palivyo, kisha uta apply kama palivyo, usibadilishe chochote, kisha uta apply kama hivyo nilivyo apply mimi hapa. Baada ya kumaliza utaenda pale pale tena juu kwenye effect, utaenda kuadi kitu kingine kinaitwa echo. Kwenye echo zitazame hizi zangu zilivyo. Kwenye echo level ni 10%, kwenye delay ni 210 na kwenye feedback ni 5. Kwa hiyo nita apply kwa jinsi ilivyo hapo. Baada ya kuwa tayari na apply hivyo, nitaenda tena kwenye sehemu ya mwisho, si sehemu nyingi, kwenye effect hapo hapo ambao nitaenda kwenye kama sauti yangu ilikuwa na makelele, kwa hiyo nitabonyeza kwenye noise reduction, lakini mimi sitoweza kubonyeza hapo. Nitaenda kwenye sehemu nyingine ya reverb. Kwenye reverb paache kama hivi hivi palivyo, room size 80, damping 60, sijui dry level iwe 0, tail level iwe hiyo negative 10, reverb time hapa iwe sekunde hizo 5, sijui huku kila kitu kiache hivi hivi kilivyo, kisha uta apply. Baada ya kuwa tayari umesha apply, utaiplay tena audio yako isikie jinsi ambavyo inasikika.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى.
Naam, umesikia jinsi ambavyo imesikika. Baada ya kuwa tayari umeshamaliza kuedit sauti yako kama hivi, basi utaenda kwenye upande wa kusave hapa juu, utabonyeza save, kisha hapa utaandika jina la hiyo sauti yako, kama ni Qur'ani 1 hivi, ili ubadilishe na ile iliyokuwepo mwanzo, utapiga done. Kisha utachagua eneo la kwenda kusave. Mfano mimi naweza nikasave hapa hapa nje, sitoenda sehemu yoyote, nitabonyeza hapa kwenye sehemu ya save, lakini hapa ni kwenye upande wa format. Kwa utaangalia kama unaweka ni MP3, unaweka wave au M4A, ni wewe sasa. Kwa hiyo mimi nitasave iwe katika AAC kwa sababu ni high quality ikiwa katika AAC. Baada ya kumaliza hapo, tayari nitakuwa nimeshamaliza kusave sauti yangu nzuri ya kisomo cha Qur'ani, kisha nitatoka. Sasa baada ya kuwa tayari nimeshamaliza kuedit visomo vyangu kwa kutumia Lexis Audio Editor pamoja na AudioDroid, nitaenda kukuonesha namna ya kuitag, yani kuiandika majina, sijui artist ni nani, imerekodiwa mwaka gani, unawekea logo, kila kitu hapa nitaenda kukuonesha. Kwa hiyo utaenda kwenye sehemu ambayo ya faili hili hapa ambalo linaitwa audio tag, utalibonyeza. Ukishaingia ndani ya audio tag hapa, utaenda kubonyeza hapa chini kwenye play, kwenye artist hapa, kisha utabonyeza ili folder ambalo liko hapa, utaingia, utaitafuta ile sauti yako ambayo umeiedit. Mfano mimi ni Qur'ani hapa chini, Qur'ani 1. Baada ya kuwa tayari nimeshaingia kwenye Qur'ani 1, utaiona kama hivi. Kwenye music imeandika unknown. Ili faili hata ukilipost mfano Telegram litaandikwa hivyo hivyo unknown, halieleweki. Kwa hiyo nitaenda kubonyeza kwenye alama ya peni hapa juu kulia kuenda kuiedit. Hii usiwaze nayo ilivyoandika hapa, sijui nini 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 nini. Nitabonyeza close. Kisha umeona huu ndio uwanda wa kujitawala wewe kuandika msomaji ni nani, sijui muda gani, producer ni nani. Hapa kabisa juu ni sehemu ya ile profile ya ile Qur'ani. Mtu akiplay ianze kuonekana hapa. Kwa hiyo nitaenda kupabonyeza, ambao nitaenda kuchagua picha yangu ambayo nataka niweke. Kwa hiyo nitabonyeza huku juu kulia kwenye sehemu ya gallery, itanipeleka ndani ya simu. Kisha nitaenda kubonyeza hapa kwenye Qur'ani Hii hapa ambayo ni picha nimeshaiandaa ya Qur'ani tukufu, kisha nitabonyeza hapa chini save. Mpaka hapo tayari itakuwa imeshamaliza kwanza kusave ile profile. Kwa hiyo mtu akiwa na play, bonyeza close. Akiwa na play basi ataikuta hilo neno katika audio yangu. Vile vile nitaenda kuedit title ambayo inaitwa ni Suratu Duha. Halafu baada ya hapo nitaenda kuedit track number. Mfano mimi track number yangu ilikuwa ni 1. Halafu hapa disk number labda ilikuwa ni hivyo hivyo 1. Album ilikuwa ni Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu. Halafu kwenye artist ni mimi mwenyewe, kwa hiyo nitajiandika hapa. Halafu album artist ni mimi mwenyewe, labda kama ni kuna mtu alisimamia basi mwaka ni huo huo. Utaendelea mpaka huko mwisho. Sasa sijui lyric sijui nini nini. Hapa kwenye lyric maana yake unaweka sura nzima, unaweza kaicopy ukaipaste hapa lyric. Comment sijui nini, kila kitu. Copyright mwaka gani, sijui producer nani, label utaandika. Baada ya hapo utabonyeza hapa kwenye neno save. Mpaka hapo utakuwa tayari umeshamaliza kusave audio yako vizuri, na mtu anaweza akaitumia audio yako katika kuisikiliza na kuisambaza katika mitandao ya kijamii. Na sehemu nyingine ya mwisho ambayo tumesema tunajifunza hapa ni kwenye upande wa kucompress audio. Unakuta audio yako ni kubwa sana, huwezi kuituma kwenye upande wa WhatsApp. Na tunafahamu WhatsApp audio ikizidi MB 16 haiendi kwa mwaka wetu 2025 na kurudi nyuma. Kama hii video unaiangalia mwaka mwingine labda 2027 au 30, basi utambue kwamba kama kuna mabadiliko yoyote basi mwaka huu sisi WhatsApp hairuhusu kwenda audio ambayo ina MB 16 kwenda juu. Kwa hiyo utakachokifanya ni kuingia kutumia faili ambayo tunaita M4A audio compressor. Nitalibonyeza ili kuifungua ili faili letu la M4A audio compressor. Kisha baada ya kuingia nitaenda kubonyeza hapa sehemu ya juu katikati. Baada ya hapo nitaingia sehemu ambayo nimerekodi ile sauti yangu ambayo ni kwenye audio automatic. Baada ya hapo nitasubiri zionekane hapa ambapo ni kwenye this week. Ni this week kweli. Ambapo utaona hapa audio yangu ni hapa ya kwanza kabisa juu, nitaiselect hivi. Baada ya hapo utaiona MB ina MB moja. Huenda ya sauti yako ikawa na MB labda 30, lakini hapo utaenda kuipunguza. Kisha utabonyeza hapa chini kwenye next. Baada ya hapo utaona sehemu ambapo inakuonesha hapa. Kama audio yako itakuwa na MB nyingi, hapa ni details, utaona faili ni moja, length hapo, MB hapo, compress strength. Sehemu ambayo faili lako utalikuta baada ya kuwa tayari umeshamaliza. Mimi niliweka kwenye faili ambayo inaitwa Saumu. Naweza nikabadilisha nikaweka labda kwenye mathalan music, nikabonyeza use hii folder. Kwa hiyo itaingia kwenye music nikishamaliza. Kwenye level inaweza nikaweka simple au naweza nikaweka advanced, lakini ukitumia simple ni sawa, lakini uhakikishe kwamba compression level itakuonesha hapa. Utaona kama mimi imekataa kunionyesha kwa sababu hii audio yangu ni MB moja tu, kwa hiyo haiwezi ka compress chochote. Kama ni MB 20, kwa hiyo ingekuonyesha kwamba baada ya kuwa tayari umesha compress itabaki na MB ngapi kwa hapa chini. Baada ya hapo utakuja ubonyeze kwenye sehemu ya hapa chini kulia ambayo inaitwa start. Hapo tayari imeshamaliza, utabonyeza next. Baada ya kuwa tayari ishamaliza kuweza kucompress, unaweza kwenda kuiposti sasa katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutumia hiyo audio yako. Usisahau kutufollow, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa marafiki ili waweze kupata huu wepesi. Nimefundisha kwa njia rahisi, sitaki kuingia ndani kabisa kwa kila application kwa sababu kila application ina mambo mengi na ni kibao. Kwa hiyo hizo sehemu zinaweza zikakutosha kwa sasa hivi. Ukitaka kuwa competent kwenye application hizo, nitafute WhatsApp uweze kuelekezwa namna ya kuzitumia kiundani zaidi kila application moja. Usisahau kwamba kuna video zingine zinakuja ambazo ni za muhimu na zitakusaidia wewe kufanya kazi zako kwa weledi uliokuwa mzuri. Assalamu alaikum.